Majigambo na kujivuna kwa Mariam hatimaye kunaelekea kufika tamati. Hii ni mara tu baada ya pale Mariam alipopokea barua ya kuachishwa kazi. Sasa ili kupata movie zetu kwa wakati zaidi na kupata movie zilizokuwa ndefu zaidi, basi hakikisha una subscribe hapo chini, lakini pia join na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii ukapata kufahamu ni kitu gani ambacho leo nimekuandalia. Sasa katika episode zilizopita bwana, ni kwamba tulikuwa tunamuona Mariam akiwa na majigambo sana kwa walimu wenzake, akisema kwamba yeye hawezi tena kwenda shule na akafundisha kwa sababu yeye ni mke wa mtoto wa mkurugenzi. Kitu ambacho alikuwa akifahamu ni kwamba yule Anko Maiti bwana alimdanganya tu kwamba yeye ni mtoto wa mkurugenzi, lakini ukweli ni kwamba yeye hana uhusiano wowote na huyo mkurugenzi, hamfahamu na wala hamna chochote kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Nia ya kumwambia hivyo Mariam ilikuwa ni kwamba tu asiwe anaenda shuleni kukutana na walimu wenzake ili kusudi Anko Maiti aweze kumlaghai vizuri Madam Mariam aingie katika 18 zao waweze kumuua na kumtoa kafara au kumfanya msukule kama ambavyo walishai kumfanya Halima. Sasa Madam Mariam bwana, yeye alikuwa hafahamu na hana habari kabisa kwamba huu mchezo alikuwa anafanyiwa basi ulikuwa ni mchezo wa hatari sana. Mara nyingi sana mdogo wake Kitupe amekuwa ni mtu wa kumshauri sana kwamba bwana, huyu mpenzi wako ambaye wewe unasema unampenda anaonekana si mtu mzuri kwako, anaonekana ni mtu ambaye hana nia nzuri na wewe. Lakini dada yake kwa ajili ya upofu wa mapenzi amekuwa hamuelewi kabisa mdogo wake, na inafika kipindi mpaka anamfokea mdogo wake na mdogo wake anaamua tu aondoke akae mbali kabisa na dada yake ili kusudi asiendelee kushuhudia uzinzi na udanganyifu mkubwa ambao dada yake amekuwa akiendelea kupitia. Sasa ule muda ambao Mariamu alikuwa anausubiria kuja kumpata basi umeshamfika, na muda huu anashangaa anatumiwaje barua ya kuachishwa kazi wakati yeye ni mke wa mtoto wa mkurugenzi. Licha ya kwamba alipewa taarifa na yule besti yake, yani yule mwalimu mwenzake, kwamba huyo mtoto wa mkurugenzi unaosema wewe ni mpenzi wako ni yupi, kwa sababu mkurugenzi yeye anasema hana mtoto wa kiume mkubwa, mtoto wake wa kiume mkubwa ni mdogo sana, ana umri wa miaka 6. Sasa huyo mpenzi wako ambao wewe unadai kwamba ni mpenzi wako ambaye ni mtoto wa mkurugenzi ni yupi? Mariam ni kama hiki kitu kilimuingia hivi, akaanza kusema au ni kweli kwamba nilikuwa natapeliwa, au ni kweli kwamba nilikuwa nadanganyika. Lakini kitu ambacho anajitia moyo ni kwamba anaamini kwamba siku moja mpenzi wake akipokea simu ambayo ilikuwa haipatikani kwa muda mrefu, basi atampa majibu yote ya maswali ambayo amekuwa akijiuliza. Sasa wewe una kitu gani cha kumshauri Madam Mariam kabla hajafahamu kwamba alikuwa anadanganyika? Kwa sababu wachawi kwa asilimia kubwa wameshapata nafasi ya kumragai Madam Mariam, na ile nafasi ambayo walikuwa wanaitaka basi wameipata kutoka kwa Madam Mariam. Lakini kama wewe ni mpenzi wa movie hii na unaipenda sana movie hii na unatamani movie hii basi itoke kwa wakati ikiwa na episodi ndefu zaidi, basi hakikisha na wewe umeonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, lakini pia utatuachia comment yako hapo chini, share pamoja na like. Tunawapenda sana, endeleeni kutusupport mpaka wakati mwingine. Bye bye.